Ndugu yangu
Kwa jina naitwa Salehe Mazunga.
Saleh Mazunga, huko Jangwani mzee, una mifurushi fulani hivi ya makopo na nini, mizigo kama imejaa hivi yani.
Yeah. Yeah. Hayo yani maokoto hayo tunakokotoa tu kama simba.
Ni maokoto haya.
Maokoto.
Eh? La ngapi ya ngapi ya umeokota?
Yeah. Hayo hapo unavyoona kama raundi ya 8 hiyo.
Raundi ya 8.
Yeah.
Ambayo ni kama shilingi ngapi?
Yaani unaiona hii raundi moja hii hapa hii kuna shilingi 6,000 hapa.
6,000.
Yeah.
Kwa hiyo 8 umepiga 8, 8 mara 6.
Yeah. Yeah.
Ah, babu umepiga hivi.
Hela nzuri.
Hela nzuri sana.
Tumeokota kota kama jana maokoto tumeokotoa kishenzi ya madude haya.
Jana umeondoka na shilingi ngapi jana?
Jana nimeondoka kama na 35.
35.
Yeah.
Kwa hiyo mvua zikinyesha mzee unanemeka.
Muungaji.
Eh?
We baba.
Ziendelee ama zisiendelee?
Iendelee mwaka mzima tu kama vipi?
Eh?
Mwaka mzima.
Ha?
Mpaka Kariakoo kule afike kule.
Ili muendelee kupiga maokoto.
Maokoto.
Ah, mambo yanakuwa mazuri ndugu yangu.
Kokotoe baba.
Likijenga daraja hapa utapata issues kama hizi.
Kama kawaida.
Likijenga daraja hamna tena maokoto.
Jengo daraja hapa mimi nitasimamia kama kuwa mlinzi. Sababu sisi ndio vijana na bonde hili tutakuwa walinzi.
Ah. Wewe uko kwa muda gani hapa?
Hapa nipo toka mwaka 2002.
2002.
Yeah.
Na kazi yako ni kuokota maana ni makopo.
Kazi nyingi nyingi sana zote mjini hapa, sometimes unavunja kokoto, sometimes site kujenga gorofa, sometimes kubeba mizigo store, sometimes gereji.
Eh. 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 Eh.
Sometimes ndio huu unapotuona.
Kwa hiyo huu ndo msimu wenu sasa.
Huu ndio msimu wetu.
Ha?
Baba.
Ah, usitanie bana. Huu ndo msimu.
Baba.
Yaani kama hujajenga hujafanyaje ndo huu.
Ndio hivyo baba.
Ah.
Yaani kama hujajenga utakuwa fala.
Ah.
Amini mwanangu.
Yaani mpaka unachoka mpaka jioni ndugu. Maana vinazagaa tu ndugu yangu.
Amini mwanangu, maokoto hayo.
Eh?
Yaani bonde zima imejaa maokoto hapo.
Ni wewe ushinde mwenyewe yani.
Ushindwe wewe tu. Yaani uwe mpumbavu tu, mali zote zimejaa kote kule.
Eh.
Bwana.
Ah, si unaitwa nani unasema?
Mimi naitwa Salehe Mazunga.
Okay. Lakini unafanya vitu vya maendeleo kupitia hivi vyupa.
Maendeleo unafanya sababu vitu hivi ni magonjwa, unaweza kuja kuumwa afu baadaye kukosa hela kujitibia. Lazima uwe na hela benki, unaweka benki kule, upata ugonjwa wa upele, upata ugonjwa wa matumbo inauma, unatoa hela unajitibia.
Mm. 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 Na unaweka hela benki kabisa?
Naweka sio benki, naweka kwenye Tigo hizi.
Ati ni tigo tigo hizi.
Tigo pesa hizi.
Na kuna wakati uliwahi kuweka pesa nyingi kwa kupitia vyupa hivi kwa shilingi ngapi?
Yaani hela nishawahi kuweka hata hii hapa chupa nishaweka kama 400,000.
400,000.
Yeah.
400,000. Okay. Na una malengo yoyote labda ya kufanya kazi hii ili baadaye ufanye kitu kingine tofauti?
Malengo nayo sema ndio hivyo, tunakuta sisi vijana changamoto nyingi.
Nini malengo yako?
Malengo yangu bwana, nije kujisua niwe mfanya biashara mkubwa tu wa kuuza toys.
Kuuza toys.
Yeah.
Kwa nini toys ndugu yangu?
Michezo ya watoto, magari, ile ndio michezo ninayoizimia, ni ile michezo ina faida kishenzi.
Eh.
Yaani nikiuza ile mipira na magari na mabastola napiga hela.
Eh.
Kwa hiyo humu ndo tunaanzia msingi tunapopata.
Akumbe unatafuta msingi humu.
Yeah.
Brother wewe hatari ndugu yangu.
Bwana.
So ina maana mpaka sasa hivi hujapata hata nusu ya msingi.
Maisha magumu sasa, najitegemea kula kulala na wazazi wangu wenyewe ndio hivyo hivyo unavyoniona.
Ah.
Kwa hiyo sometimes nikiamua, sio vijana mawazo mengi, unaamua unavuta sigara kupoteza mawazo, hela bado unaipunguza.
Eh. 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 Eh.
Sometimes unaenda unakula chakula kingi, unajua?
Ah. Ah.
Hela unaipunguza, lakini yani kama naipata kweli hela yangu kama 100,000 au 200,000, nafanya biashara yangu kama mwanzo.
Mm. Mm. Sasa kwani mwanzo ulikuwa unauza kwanza toy?
Shauza sana, wote wananijua town pale.
Sasa ulikuwaje kwa filisika?
Bwana brother, wewe acha tu.
Nini ilitokea?
Sisi ni vijana.
Eh.
Alafu vijana changamoto nyingi.
Eh.
Hamna mtu anaokaa bila kukubali kuwa na mwenzie. Mimi nilikuwa na mwenzangu.
Eh. Eh.
Mwenzangu kumbe anataka pesa, hajui kupenda.
Eh.
Tamaa mbele, mauti nyuma.
Eh. Kwa hiyo ikawaje?
Kipo juu ya mawe kanivutisha zote.
Kutisha?
Kanifilisi.
Ah.
Sasa mtoto mzuri tena.
Eh.
Bwana nataka kula hivi, nataka kula hivi.
Mm.
Na mimi nikiangalia kweli bwana, ili mtoto asikasirike, inabidi umchukulie.
Mm. Ile mjifunza kitu.
Nimejifunza babu.
Eh?
Yaani sasa hivi ataje mzuri kama vipi, hamna mzuri kama malaika.
Ah.
Yaani sasa hivi mzuri pesa tu.
Sasa mtaji unaohitaji ni shilingi ngapi? Kwa sababu
Mimi nikipata laki tu.
laki. Wakati ulisema uliweka mpaka benki 400,000.
Sasa ndio hivyo sasa, yani mwanangu mambo yale pale niliweka sana 400,000. Lakini kutokana na msingi wangu mimi ni mdogo wa 100,000, mimi natusua 100,000. Mimi niko na msingi wa 100,000 lakini nishamake hela 1,000,000. Sijataka msingi ukue, ni vile vile tu 100,000 uko nakomaa.
Kwa hiyo ukipewa 100,000 wewe unatusua.
Ya natusua.
Ah, usitanie bana.
Sio mtu mzuri babu, mimi napiga biashara, mimi kichwa cha biashara babu.
Limeisha. Hawa wadau wanakusikia hawa. Waambie unapatikanaje hawa.
Au sio?
Waambie hapo.
Bwana, mimi sina hata simu mwanangu.
Eh.
Yaani kama ile kama watani big up, yani big up, mimi napatikana hapa Jangwani hapa.
Jangwani. Tukiuliza nani hapa?
Hapa niulizia Salehe.
Salehe. Limeisha ndugu yangu.
Maisha baba.
Limeisha ndugu yangu.